Kaburi la Kristo, mahali Bwana wetu Yesu Kristo alikozikwa, mauti yake ya mwisho, siku ya tatu akafufuka. So ni heshima kubwa kwa kila Mkristo anayemwamini Kristo, siku moja Mungu atamfufua katika wafu. Hata waliolala, Biblia inasema hatutawatangulia. Mungu ameweka heshima ya pekee sana. Nasi tumekuja kama timu la watumishi wa Bwana kutoka Marekani na sisi kutoka Tanzania tumekuja hapa. So tumekuja kushuhudia kama Biblia inavyosema, na sisi tumekuja kushuhudia. Heshima kubwa katika maisha yangu Mungu kunipa hii nafasi. Namshukuru Mungu sana. Mungu awabariki sana. Asante sana.
Amen. Hapa tunapoingia, hili ni kaburi la Yesu Kristo ambalo aliwekwa baada ya kusulubiwa, akaingizwa kwenye kaburi hili ambalo ni mwamba, kama unavyoona ni mwamba, kwa hiyo liko chini ya mwamba, sawa sawa kabisa na neno la Mungu linavyotuambia. Kama ambavyo unaona, Bishop anatuelekeza kwamba hilo ndio kaburi ambalo Yesu Kristo Bwana wetu na Mwokozi wetu alihifadhiwa. Mwili wake ulihifadhiwa baada ya kusulubiwa pale msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Huu ni upendo wa ajabu aliokuwa nao Yesu Kristo.
Nimeshakuaga. Kule.
Ni kule. Bado umefunga. Tena wanaokuja. Niguse tena Bwana, niguse kwa imani kwa ajili ya utukufu wako. Tumekuja hapa Baba kwa kuheshimu mahali